Manara Awan ndani ya Manara TV na Mheshimiwa Idris Kitwana Mustafa, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi. Wakati huu labda sasa tumalizie. Mheshimiwa Idris, unatajwa wewe ni mtu wa karibu sana na Mheshimiwa Rais. Inaambiwa ulikuwa katibu wa mwakilishi wa jimbo alilokuwa akiliongoza kama mwakilishi wa jimbo. Ukaribu wako binafsi ndio uliopelekea labda kupata nafasi kubwa ya uteuzi kutoka katibu wa mwakilishi mpaka kufikia mkuu wa mkoa, tena mkoa mkubwa Mjini Magharibi,
Mimi Bwana Manara nashukuru kwa kuniuliza swali la uchokozi, na wewe ndo mtu wa kwanza kuniuliza swala hili. Kwanza niseme Mwenyezi Mungu, maana huyo ndo wa kwanza kabisa. Mwenyezi Mungu alilolipanga huwezi kulipangua. Labda nikupe tu, ni kweli kwamba mimi niseme kwa kiasi fulani sana kikubwa nimepata malezi makubwa sana kutoka kwa Dr. Hussein si chini ya miaka 20. Kwa hiyo hilo lazima niseme ukweli. Na kingine ni kwamba maana yake ananifahamu vilivyo, anamjua Hulka Idrisa yukoje kuanzia yeye na waliomzunguka, anajua huyu mtu ana tabia gani. Kwa hiyo mtu akikupa dhamana kwanza anakufahamu. Na hasa sehemu kama hizi sio siri kiutawala, lazima mtu awe anakujua. Je, si mwizi mwizi, mwafu mwafu. Dr. Hussein hapendi mtu mwizi. Hawezi, hapendi kwa sababu, na sio yeye, mtu yeyote mwingine. Hawezi kupenda mtu ambaye haaminiki. Sijitapi, lakini kwa hilo mikono yangu iko safi mpaka leo. Nashukuru na umaskini huko nilikotokea. Lakini wakati huo nalelewa na yeye nikiwa katibu wake ndani ya jimbo, lakini kumbuka nilikuwa kiongozi wa siasa wakati huo pia, kama katibu mwenezi wa jimbo kwa miaka isiyopungua hiyo 20, na nikiwa katibu wa mbunge akiwa yeye mbunge. Wakati ukiwa mbunge kuna dhamana nyingi sana ambazo kwa mtu tu wa kunini hivi angeweza kufanya vitu vya ajabu sana. Sina uhakika, pengine amenipima, ameona huyu hakuwahi kunibia hata single cent, na pengine nikimpa fedha nyingi ambazo yeye hawezi kumiliki, pengine nasema pengine, sijui. Lakini maana hizi nafasi huendi kuomba, mtu anaangalia nani na nani. Lakini tizama sasa, wakati mimi niko na yeye kama katibu, alinitoa Dr. Shein nikateuliwa. Wakati huo mimi nafundisha university. Maana wakati anachukua yeye niko mimi nafundisha university. Nimetoka, nilikuwa Wizara ya Habari, nimefanya kazi Wizara ya Habari pale. Nimeondoka, nimepata posti moja kwenda kufanya interview, nikachukuliwa na university kufundisha. Baada ya kumaliza masters ile ya masuala ya IT, nimekwenda pale nikawa mimi pale nafundisha university. Almost miaka 7 nimefundisha pale. Wakati nafanya kazi hizo na yeye nafanya kazi zake kama katibu katika jamii. Of course ni mtu wa jamii. Na mimi nilikuwa mtu wa vijana na wa vijana wengi. Nilikuwa na mvuto wa vijana maana. Nikikwambia ushindi we ushindi wakati huo. Nikwambia hapa upiti upiti. Sasa mtu yote anataka mtu ambaye anaweza kumsaidia. Wazee wenyewe kwa wakati ule wa jimbo wakisema bwana sisi kijana wetu huyu ndo atumike. Nashukuru amenilea wakati mimi natumika kwenye hizo kazi za kijamii. Namshukuru Dr. Shein, simkati shukurani. Wakati niko university na nini, nikapelekwa Bunge la Katiba. Nafikiri siku moja nikuletee CD zangu uzione ninavyowasha moto. Sikwenda kushiriki, nimeenda kusaidia Bunge la Katiba. Katika vijana wa gurupu la 200 na lile 202, mimi siwezi kusema kama na mchango wangu mkubwa sana kwenye ile katiba ya kupendekezwa. Tena wa moja kwa moja, si kwa sababu grupu
ambayo katiba yenyewe haipo, yani
ndo ilifika pahali ikastaki nakuja na group na timu ambayo nilikuwa nayo ya watu ambao wanaelewa, kina Jaji Werema, kina Steven Wasira, kina nani hao, ndo kama kina Mzee Jusa, ndo tulikuwa. Sasa tizama, kwa sababu watu nataka kuonyesha ile kutokupendelewa.
kwamba upo hapo katika kiti sahihi, si kwa sababu ya uhusiano wako binafsi na Dr.
Hapana, chengine hiyo inawezekana ni sehemu kama nilivyoanza.
Mwinyi. Yani haupo hapo kwa sababu tu ya uhusiano, upo hapo kwa sababu unao uwezo.
No. Mosi, nimekwenda Bunge la Katiba, nimerudi. Basi kama ilitosha ile kazi na sikufanya vizuri, Nimerudi hapa, nimerudi university kufundisha. Ghafla nimeteuliwa kuwa mkuu wa wilaya miaka 5. Nimekwenda mkuu wa wilaya kusini, katika wilaya ambayo unatakiwa ukiongoza uwe na udhu. Kule mkuu wa wilaya kakaa miezi 5, uwe na udhu kweli.
Unatakiwa uwe na udhu.
Wilaya huko kwetu, wilaya kusini, nimeongoza kule miaka almost karibia 5, na kule kashaka mkuu wa wilaya miezi 3 tu kaondoka. Sio kama haijawahi kutokea.
Lakini tumezoea wakuu wa mikoa ya mjini, hata kule bara Dar es Salaam na huko siku za nyuma walikuwa na mbwembwe mbwembwe hivi hapa mjini Magharibi, mbwembwe zile hatuzioni, kashikashi. Mkuu wa mkoa ndio uwe na kashikashi wa mji mkubwa.
Ngoja nakuja, ngoja basi nakuja huko.
Mbona hatuoni kashikashi mkoa?
Nimekaa miaka 5 kule. Na kama ulinifuatilia kule, Manara, wakati miaka 5 kule tulikuwa tuna ile wakati ndo vijana tunaingia. Kadiri unavyokuwa katika hizi kazi, akili inakuwa akijitukiza sasa unakwenda wakati ule moto moto. Nikikwambia leo unalala ndani siku 5 5 na hakuna mtu akukwambia kitu. Tumefanya kule miaka 5. Nimshukuru kama rais amekuja amenikuta kule. Maana kuna sababu ya kusema huyu kamchukua kwa sababu rafiki yake. Kanichukua kama rafiki yake, sikatai, lakini rafiki yake ambaye anaweza kumsaidia.
Na umeshafanya kazi tayari ya ukuu wa wilaya.
Na nimeshafanya kazi ya ukuu wa wilaya. Sasa na maanake iwe haramu sasa kutoka mkuu wa wilaya ukawa promoted mkuu wa mkoa, wakati kuna watu hawajawahi kukaa hata ukuu huo wa wilaya na wamepewa ukuu wa mkoa.
Haiwezi. Na wamepewa ukuu wa mkoa.
Sasa
Hebu tuende kwenye ile swali la mbwembwe za wakuu wa mikoa.
nakuja sasa kwenye la mbwembwe. Mbwembwe ina style tu, style. Unajua mbwembwe hazifanani za mkuu wa mkoa anayekuwepo na mwingine, zinatofautiana. Lakini pia una
Wewe utembei na king'ora mbele kama mkuu wa mkoa?
ikitokea operation nafanya hivyo kwa sababu kile king'ora
Katika maisha tu ya kawaida kutoka ofisini kuja nyumbani.
hapana, hiyo hapana, hiyo sifanyi.
Kwa nini?
Na sifanyi kwa sababu unajua sikulelewa hivyo, pengine labda sikuona kwamba kuna umuhimu, kwa sababu king'ora unajua wakati mwingine kuna nafasi hizi, lakini kuna maisha baada ya kazi hii. Kwa hiyo nimejitengeneza ule utamaduni wa kuona niweze kukop hata kama nitakuja kuondoka madarakani sasa hivi. Na hii inakuja kwa vipi? Kwa sababu sikulelewa kujikweza. Tena nataka nikwambie Bwana Manara, nikakwambia nimepata malezi sahihi ya Dr. Hussein. Dr. Hussein kwa familia anayotoka, kwa nafasi alizokamata katika nchi hii, kama mtu mwingine asingekuwa anafikika. Hivi mtu masikini kama mimi ambaye alikuja kunitoa toa kule kwenye ukoko tu wa maskini wa kawaida, lakini aliweza kukaa na mimi tukapanga tukapangua na timu zetu kule kwenye jamii, na tukasema hili mzee tunaomba hili. Na hichi ndo kinachowatisha watu kwamba mzee sio kila kitu tuna, lakini ni mtu ambaye anasikiliza alafu anaamua. Sasa nataka nije huko kwenye mbwembwe. Yale malezi ambayo alinipa yeye, anaweza Mheshimiwa Rais huyu unavyomuona ni mtu wa kujishusha to the maximum. Unaweza kumweka kwenye, nikuchekeshe, siku moja tulimwalika kule kwenye jamii tu kwetu mitaani kawaida, akiwa wakati akiwa waziri wa ulinzi, alikuwa waziri wa ulinzi, lakini ni mtoto anayetoka kwenye royal family.
Akiwa rais wa ulinzi.
Bwana we, wazee wetu walichetatika jamani, mnamweka wapi huyu? Tukaambia atakaa kwenye mikeka hapo tunapokaa sisi. Wazee wanahangaika kuja huko, so simple. Tunakaa wapi hapo? Tena kishikaji kijana kama vile unavyomuona vile. Vipi tunakaa wapi hapo bwana? Tukakaa kijiwe watu
Hili nalithibitisha binafsi mwaka 2007 wakati wa mkutano mkuu wa uchaguzi wa mwaka wa Chama cha Mapinduzi 2007, nilishiriki binafsi kuhakikisha kwamba jina la Dr. Hussein linakwenda kwa wajumbe wa mkutano mkuu, mimi nikiwa ndio mbeba vipeperushi vyake. Na nilikuwa nikimfuata wakati mwingine, mara nyingi anakuambia njoo msikitini Magharibi, tunazungumza msikiti wa Maamur, ananikabidhi hii, peleka huku, hii fanya hiki, na nikamtengenezea posters. Ni mtu kweli, rais wa Zanzibar ni mtu anayependa kujishusha, anaongea na kila mtu. Hili si kauli tu inatoka kwa Mheshimiwa Idris, ni kauli kwa watu ambao kwa namna moja au nyingine wameshiriki katika harakati za kisiasa za Dr. Hussein, tunaweza kuthibitisha.
Tuendelee na hili la mbwembwe
Sasa hii mbwembwe, ili mbwembwe. Sasa nilitaka nikwambie kwamba yale malezi ya kwa ujione mtu wa kawaida popote, kwanza ile mentality niseme wazi alinijenga. Hakunikuta hivi, yani ni mtu mmoja shehe, nilikuwa mimi mkorofi sana. Lazima nikwambie ukweli.
ngumi mkononi.
Yani mimi naamua hapo hapo. Yeye alinifundisha busara sana. Yani katika mtu ambaye tumejifunza, kumbe haya mengine unasubiri, unaweza kusubiri. Anaweza akakuudhi mtu sasa, huyu ni mchape hapa. Na siku zile mdogo mdogo ndo nacheza karati bado na nini.
Kwa hiyo mkuu wa mkoa wewe ni black belt.
Anashukuru, nashukuru kwa watu watatu wawili, yani bado
Akija mtu kirahisi rahisi wakija ni mkwala kutoka kwa RC.
sasa
Swali la mwisho la kwa mkuu wa mkoa, swali la mwisho.
sasa
Siasa za Zanzibar zimepoa. Siasa zile harakati baada ya kutokuwepo kwa chama cha wananchi CUF zimepoa. Hakuna siasa zile za Zanzibar zilizozoeleka. ACT bado hawajaamsha dude. Mnatawala mkiwa hamna pressure kutoka kwenye vyama vya siasa, hususan kama ilivyokuwa zamani chama cha CUF. Ni advantage kwenu? Mnaipenda siasa hizi au mmewadhibiti wapinzani kiasi cha kwamba sasa wapinzani wa Zanzibar hatuoni zile harakati alizokuwa akizifanya Maalim Seif? Kwenu ni advantage. Labda msiba wa Maalim kwa namna moja, sio katika roho hamwezi kufurahia, kwa namna moja umepoza zile harakati zilizokuwepo Zanzibar za kisiasa, advantage kwa serikali
Labda nikushukuru kwa suala hilo. Kwanza nataka nikwambie siasa za Zanzibar zile za ugomvi, mavurugu na nini, niseme na Mwenyezi Mungu amrehemu mzee wetu huyu Maalim Seif Sharif Hamad, yeye na Dr. Hussein Ali Mwinyi na mzee wetu mzee Magufuli, lakini tuseme yeye na Dr. Hussein Mwinyi kwa upande wa Zanzibar walionyesha dhamira ya dhati katika kuondoa ile mitafaruku. Na nataka niseme hichi unachokiona kwamba kumetulia nini ni mchango mkubwa ambao unaendelea kuishi kama sadaka tujaria kwake, na kwa sababu ya yale maridhiano walioridhiana na Dr. Hussein, na Dr. Hussein akawa mkweli. Ni mtu pekee, ni ukweli nikwambie, alikiri Maalim kwamba kwa hakika Dr. Hussein mtu sahihi. Sasa katika mazingira kama hayo, wafuasi kwa kawaida wanayetaka, na hili nilisema hata mimi, waliwahi kunialika sehemu moja wakati ule kwenye hitima, nikasema haya maneno nikiwa mkuu wa mkoa, nikamwambia kama kuna jambo ambalo tunapaswa kumwenzi Maalim Seif Sharif Hamad, moja ni amani na utulivu kuiendeleza katika nchi yetu. Siasa zetu zibaki kwenye kupingana, kukubaliana, kutokukubaliana, kukubaliana au kupingana kwenye mambo haya, kwa hoja, kwenye mazungumzo.
kwa hoja.
Sasa ustaarabu huu unaouona unaendelea, manake ni jitihada zao pia Dr. Hussein na yeye, pamoja na kwamba mbili tatu haiachi mtu kiitwa chama cha upinzani, atatafuta tu. Hata hii karatasi Bwana Manara unayoiona hii, nikikuuliza hebu niambie hii karatasi umeona nini, we utaona hicho kidoto kidogo ambacho kipo, hutaona huu weupe. Sasa ninachotaka niseme ni kwamba ukweli hoja tumezipunguza sana zile, kwa sababu hoja ya upinzani ni kuona wanataka maendeleo. Sasa maendeleo yakiwa yanaletwa kwa kasi kubwa kama hivi, mambo ya miaka 5 yanafanywa ndani ya mwaka mmoja au miaka miwili, unategemea mpinzani atasema nini? Atakachokifanya labda mwingine anataka kusema itakuwa si mpinzani, lakini mshindani tu katika kuleta usilifu. Watu wa Makunduchi wanasema kwamba bwana mimi hapa sitaki tu, lakini
Wewe kiasi ni mtu wa Makunduchi au wewe mtu wa
na asili ya kusini ya Makunduchi kwetu pia. Kwa hiyo ninachotaka niseme kwamba huu kimya, ubaridi, kwa sababu mliona ile kama unachosema sasa, kama mambo yanakwenda haya tena yana maana gani? Hayana faida yoyote. Kwa hiyo na Wazanzibari wamekubali kuwa kweli, na wenyewe wanasema, hata wapinzani wanasema kama tunaona tumeridhishwa na rais huyu anayetufanyia, na wanamuombea kwa Mungu kuanzia misikitini, kwenye maeneo mbalimbali.
siasa za ndani ya Chama cha Mapinduzi, yale mapingo pingo yale ya ndani kwa ndani, Dr. Hussein, wale waliokuwepo huko nyuma zimepungua maana,
Mimi huko siwezi kuingia sana, lakini Lakini niseme yanapungua.
lakini iliyapo
Unajua kwenye Chama cha Mapinduzi haya yanakuwa yana kipindi, kesha yanaondoka, watu wanasonga mbele. Tukesha sema sasa chama kwanza, mtu baadaye. Tukishatumia hiyo lugha kawaida kwenye chama chetu, sasa tunaelekea kwenye chama. Kwa hiyo suala la kwamba labda kuna kamvutano kwenye chama, sina ushahidi wa hilo, kwa sababu naona mambo yote yanakwenda. Tukipanga tena yanakwenda pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano. Tunachokisema Zanzibar tunakifanya, na wenzetu bara wanachokisema wanakifanya kwa kupitia chama chetu. Tunachokisema ndani ya Chama cha Mapinduzi kupitia makomredi wetu kinakwenda, na ilani inasimamiwa vizuri. Kwa hiyo kwanza swala la kuwa labda kuna nini, hilo mimi sina ushahidi nalo.
Unajisikiaje ukiona unaongoza mkoa ambao zamani haukuwa na tamaduni hizo, mabaa manini, sasa hivi uko hapa sawa, dunia imeendelea, Mjini Magharibi sasa hivi kuna mabaa, kuna mapub, kuna wanawake wanavaa viguo vifupi, kuna mambo ambayo kusema kweli yameharibu utamaduni wenu. Unajisikiaje na una
Ni kweli najisikia, na mimi kiimani ni mtoto wa Kiislamu, na ndio maana wala sisemi hivyo kwa fahari. Nimezaliwa na najielewa, nimesomeshwa na wazazi wangu, najua ima shakira ima kafura. Lakini kama tunavyojua tunapokwenda kwenye mambo haya bado nayo tuyatumie kwa hekima katika kuyaondoa kwake, hasa yale kuya. Hatuwezi kuwa sisi tunaishi duniani kama tuko Saudi Arabia, Maka hapa. Lazima kuna vitu vitakuwepo, kuna vitu lakini viwepo kwa adabu na nidhamu. Kwa mfano leo tunaposema watu wasile mchana Ramadhani wa uheshimu, tukimkuta mtu, na mimi juzi nimewambia, tukimkuta mtu anakula mchana tutatumia ile decree ya Mzee Karume, tunakuweka mwaka mzima ndani, tunakutoa kipindi kile. Lakini kwenye baa kuna utaratibu kwamba kuna vibali vinatoka na vinatoka vipi, na wewe ukiweka baa yako au labda unaweka hili lako la mziki kuwe na sound proof. Hata juzi tunamshukuru Rais wa Zanzibar tena ametoa msisitizo kutuelekeza, kwa sababu sheria ipo, ni kusimamiwa. Sasa haya mambo yawe na nidhamu zake na adabu zake. Unapoyafanya haya mambo uwe na khushu na tadaburi unapoyafanya. Sasa hatufurahishwi hata kidogo kuwaona vijana wanaenda uchi, kwa sababu si maadili yetu. Na zamani walikuwa kuna baadhi ya vikundi vya watu wanapiga bakora hapa, wenyewe wakijiita Simba wa Mungu, wanatandika bakora. Lakini sasa hata mtu ukimtoa kwenye ujahili lazima uende naye taratibu. Mtume alikuwa akimtoa mtu taratibu kwa rai, mbinu, na sisi kwanza tunawapa maelezo ya hekima. Tumeanza kuchukua hatua hizo, si hao tu wa madanguro, lakini yale mambo pia ya kwenda, na hii ndio kinachoonekana tofauti. Kwa mfano mimi, kwa mfano watu maneno ya vijana wanaita geto, uende geto, watu wameenda kujificha, mtu na anajiita mpenzi wake. Yale mambo ya kuchukua makamera na vikosi vyangu nikaenda mle ndani labda nikapige picha, nasikia kama kile alichokifanya kamuudhi Mungu, kenda kujificha, kwa sababu Mungu anasema atakuhukumu kwa siri kama umefaa kwa siri. Sasa lazima na sisi tutafute njia za adabu, za heshima za kumhukumu, na ndio hicho sasa ambacho wewe hukione. Sisi tushachukua hapa watu wa malaya, tushakamata, tushasweka ndani, lakini kwa sababu yale mengine mashoga nishachukua mimi, naingia hapa bismillah, mimi nimechukua mashoga Kariakoo hapa, nikawachukua wote nikasweka ndani wiki nzima, mpaka tena na baadhi ya viongozi basi tena washakoma na nini, nikasema watu wakae.
mashoga washakoma wameacha?
Sasa hili sasa linahitaji kutajassasu sana, kuchunguza. Lakini nachotaka niseme kwamba jitihada, kuna baadhi ya mambo tunayachukua kwa njia ya kihekima sana. Tunapomhukumu hatukumexpose, tunadhani wakati mwingine inaweza ikawa ni kwa sababu ukimchukua wengine tumepeleleza. Kwa mfano juzi tumefanya kitu, kuna mtu hapa alikuwa maarufu, yeye lazima ajirushe kwenye klipu ubaradhuli wake, tukasema huyu tusitake kumpa umaarufu sisi, huyu tukimhukumu tunamhukumu kimya kimya. Wewe umesikia sasa hivi hapa kimya, ni kwa sababu wakati mwingine ile kumjenga aonekane kama kwake ni fahari, anaonyesha fahari, na ndio maana kuna baadhi ya mambo wewe uyaone, lakini
Tumeona mengine hapa katikati ya mapolisi si na nini, tumeona ubaradhuli.
sasa pale yakikithiri sasa naambia sasa wakuu wa wilaya, nataka sasa tuende tu. Kwa mfano hiyo wale ombaomba tulikuwa tunakusanya. Kwa mfano hapa, na hili labda pengine usije ukasahau kuniuliza, na operation ya ombaomba nayo tumefanya hapa. Kwa mfano sisi tulikuwa tunafuatilia
Hebu tuache ile ombaomba. Dunia sasa hivi inakemea, inapambana, huku wanasema waruhusiwe, hawa wasiruhusiwe. Msimamo wa mkoa wa Mjini Magharibi Na unajua zamani ilikuwa inatajwa mikoa ya pwani ndio yenye mambo haya na nini, lakini sasa imefika imeenda mbali zaidi. Mnafanyaje?
Kabla hujamaliza, mimi hata niweke mtoto wa bunduki nikiwa mkuu wa mkoa huu, suala la ubaradhuli no,
Ubaradhuli lugha ya Kizanzibari, lugha iliyozoeleka, ushoga no,
ushoga no, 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 big no, very big no. Yaani hatuwezi kukubali vitu ambavyo havina tija yoyote hata kwa Mwenyezi Mungu. Unapopanda mbegu utegemee kuvuna. Hivi mwanamme unapoenda kumlalia mwanamme mwenzio unategemea nini? Lakini hizi strategies zinazotumika, na mimi najua wazi, na sisi tunaweza tukaonekana tuna misimamo akina mzee Mugabe ile nini, lakini whatever. Sisi hapa umri wetu wa kuishi uliobaki ni mdogo kuliko tuliotumia. Hatuwezi kukubali vitu hivi kuvi-entertain. Tukivikuta tutapambana mpaka mwisho wa tone la damu yetu.
lakini vimepungua Zanzibar,
Na ndio kwa sababu ndio yale niliyokuambia, vimepungua kwa kiasi, tuseme imepungua.
yaani kama vinafanyika kwa siri.
Na ndio maana kwa sababu ya hizo hash tunazozitumia pia, kwa sababu wakati mwingine kuwa too harsh, watu sasa wanakuwa na adabu zao. Sasa unajua wakati mwingine, na hili niseme, unaweza ukakuta watu wanakaa wanaharakati wasema serikali hawashughuliki, kwa sababu wanaharakati baadhi yao, wengine humu wanaona huu ni kama uchumi kwao, ni biashara pia. Mtu anaenda kukusanya mashoga, anasema maana yake mie nimeona bora niwakusanye niwape ushauri na saa. Wewe mtu kashinda kwa wazazi wake, ana miaka 40 50, shoga hilo wewe unalifanya nini leo lisiwe shoga? Kwamba wewe umeenda kuliweka, unatafuta pesa, uletewe pesa eti kwa sababu wewe una maintain hapo. Ni kutengeneza usanii tu.
Swali la mwisho kabisa kabisa, wewe ni mshabiki wa Yanga Simba?
Mimi Yanga wa kuzaliwa hasa.
Ala,
Tena wala hilo sitafuni maneno.
kweli?
Mimi Yanga wa kuzaliwa.
Dr. Hussein ni mshabiki wa timu gani wewe, kwa sababu umeishi naye kwa miaka mingi?
Dr. Hussein yeye anakuambia taifa Zanzibar.
Lazima huwezi kuwa mtu Mtanzania ameshiriki katika mambo mengi, mwanasiasa, na wewe umeishi naye kwa miaka mingi.
Kweli, lakini
Wazanzibari na Watanzania wanataka kujua baina ya Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans, wapi ameegemea? Mtu ulioishi naye kama msaidizi wake.
Najua, lakini Dr. Hussein kwenye hili hajanionyesha nikafahamu vizuri, isipokuwa najua, nakwambia, na wewe naweza nikakupa 30 na usimjue dokta yuko wapi.
Haiwezekani kwa miaka 20. Ala,
Kuna mambo mwenyewe anabaki nayo yeye na mapenzi yake, na ikifika siku
Yanga na Simba wakicheza
unaweza kumuona kabisa hapo hapo, usimsome yuko wapi.
kweli, Mayele akifunga hivi afanye mkono hivi au atetemi kisiri.
Yaani unaweza ukamwona nachosema, yani dokta anaweza ikacheza Simba ukasema hebu tuache kazi tumwangalie, usimuone. Na siku inocheza Yanga ukasema niache, usimfahamu kabisa. Lakini siku inocheza Taifa Zanzibar utamuona Dr. Hussein leo wazi, maana mpaka uwanja Amani aliinuka pale. Mfano wa vitu
Kwa hiyo timu yake ni taifa ya Zanzibar au ya Jang'ombe?
ya Zanzibar, kwa maana timu ya Zanzibar Heroes.
Ya Zanzibar. Zanzibar Heroes unazokusudia.
Sasa maana yake nini? Maana yake ni mtu ambaye huku sitaki nimseme, huku uje umhoji mwenyewe.
Hii ni Manara Hour ndani ya Manara TV. Interview fantastic superb kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Mheshimiwa Idris Kitwana Mustafa. Tumesikia mengi kuhusu maendeleo ya serikali ya Zanzibar, tumesikia mengi kuhusu maisha yake binafsi, tumesikia mengi kuhusu mahusiano yake yeye kama mkuu wa mkoa na rais wa Zanzibar, lakini pia ametoa ufafanuzi wa changamoto ambazo wao kama serikali ya mji wa mkoa wa Mjini Magharibi na Zanzibar kwa ujumla inazipitia. Tuendelee ku subscribe Manara TV, na hiki kipindi kitakuwa ni exclusive yako ya mwezi huu wa 4. Yes, ni Haji Manara. Thanks a lot, tukutane next week.